Ni kwa nini tumekiita, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uhai na afya njema, vikao hivi tutaendelea napo wakati kwa wakati, hata ikiwezekana katikati ya kota, katikati ya mwaka tukutane ili tujue tumefika wapi, tunakwenda wapi. Lakini pia tumewalika wakulima wakubwa na wadogo wa mboga mboga. Mimi nilikuwa wilaya ya Lushoto, na watu wa kilimo mnisikize vizuri. Nilipata heshima ya kuhudumu katika wilaya ya Lushoto. Asilimia kubwa ya mapato ya ndani ya wilaya ya Lushoto wanategemea horticulture tu, mboga mboga basi. Kwa hiyo hapa bado hatujatoa mkazo zaidi wa mapato ya ndani kwenye horticulture, kwa maana upande wa kilimo cha mboga mboga. Kwa pia tumewalika baadhi ya wakulima na wao watatoa presentation zao na watasema wamechangia halmashauri. Kwa wao mtu mmoja tu kulima kachangia kiasi gani halmashauri? Je, tungekuwa nao 100? Je, tungekuwa nao 200? Tungekuwa na mapato mengi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini kubwa kwa upande wa mifugo, serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia imeanzisha namna ya kutambua mifugo. Tumeanzisha kampeni ya kuhakikisha kwamba kila mfugo unakuwa na alama, kwa maana hereni. Hereni hii itakuwa inasimamiwa kimtandao, ili hata ile changamoto ambayo eti ng'ombe wameingia kwenye shamba hatujui wa nani, ni rahisi. Kwa pia matatizo haya yatakuwa yamekwisha. Kwa hiyo hii nayo ni hoja mojawapo ya siku ya leo, kuhakikisha kwamba wadau wa mifugo na kilimo tunakwenda sasa kuhakikisha kwamba mifugo yote ambayo iko katika wilaya yetu inapata hereni, na zile hereni zitakuwa zinamilikiwa na GPS, kwa maana tuna uwezo kuzitrack. Ng'ombe akiibiwa, tuna uwezo wa kujua ng'ombe ameelekea mwelekeo gani. Na mnajua pia kuna wimbi kubwa sana la wizi wa ng'ombe. Kwa hiyo hii pia itazuia wizi wa ng'ombe, lakini itatusaidia kuhakikisha kwamba wewe mfugo wako ukiingia kwenye shamba, sisi tuna trace tu. Kwa hiyo tutakaa kwa kuheshimiana zaidi. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye! Kilimo hoye! Mifugo hoye! Kwa hayo yote kwa pamoja tutaweka mustakabali kuhakikisha kwamba mifugo yote inatambulika, ili kuzuia mifugo ambayo iko inatoka nje inaingia katika wilaya yetu, kwa sababu wilaya yetu ni wilaya ambayo ina neema kubwa. Vyanzo vya maji kwa maana mito, si kama watu wa awali tuliwaalika, mito zaidi ya 72 inatoka wilaya hii ya Kilosa. Na mjue kwamba wilaya hii ya Kilosa, hiyo mito 72 miongoni mwa mito ambayo pia bwawa letu la Mwalimu Nyerere la umeme linategemea pia baadhi ya mito kutoka kwetu kule Vidunda ambayo inakwenda Kilombero kwenye bonde la Kilombero, ambayo ndio chujio ambao maji yale yanakwenda baadaye kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tuna sababu ya kila sehemu ya kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira, lakini tunahifadhi vyanzo vyetu vya maji kwa nguvu kubwa. Lakini mnajua kwamba mabonde mengi ambayo tunalima yanategemea pia irrigation. Kwa hiyo tukiharibu vyanzo vya maji kwa maana na mito, tutakuwa tumeharibu na sehemu kubwa sana ya kilimo pamoja na nishati ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaisimamia kule kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Baada ya maneno hayo, niwaalike sote katika kikao hiki, kila mmoja awe free, azungumze, atoe mawazo yake, tujenge Kilosa yetu, tutoke kwenye Kilosa ya migogoro. Sasa watu wakitusikia, watusikie Kilosa kwa mema tu, wasitusikie tena Kilosa ya migogoro. Na tukienda katika Kilosa ya mambo mazuri, niwaambie ndugu zangu, Kilosa tuna uwezo wa kuwa na wawekezaji wakubwa na tukaanzisha viwanda vikubwa na wakaja hapa na wakawekeza. Tatizo ni kubwa tu kwamba kila mmoja akija Kilosa ana hofu ya kuingia kwenye migogoro ya ardhi na wakulima na wafugaji. Na sasa tushatoka huko, tuko katika karne nyingine. Lakini pia Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, kikao hiki pia ndugu zangu wadau wa kilimo na mifugo, katika wilaya yetu hatukupata fursa ya kukutana kwa pamoja kama hivi kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chote cha mwaka mmoja ambao ameongoza nchi yetu hii. Ndugu zangu, mnafahamu kwamba tangia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameingia katika madaraka, wakulima mnajua mwaka huu mmeuza mnavyotaka, bei mnayotaka, hata kama umevuna kidogo, lakini bei juu. Sasa watu wengine wa mjini wanasema Na watu wa mjini wanasikiliza vizuri. Oh, vitu vimepanda bei. Ungelima vitu vitapandaje bei? Hujalima. Kwa hiyo tuachie sisi tuliolima tunufaike. CCM oye! Wakulima oye! Leo ukiangalia gunia moja la ufuta imeuzwa kati ya 200,000 mpaka 300,000. So mwaka uliopita waliuza shilingi ngapi? Tena kwa mikwala kibao. Lakini si wilaya tuweka mikwala aina yote. Bana, ulima mwenyewe, ulihangaika mwenyewe, uza mwenyewe, pata fedha zako, maisha yaendelee. Leo hapa wakulima kila mmoja waleti yake imejaa, si ndivyo? Kweli si kweli? Mpunga leo shilingi ngapi? Mwaka jana mliuza shilingi 50,000, si ndivyo? Mpunga kwa gunia. Lakini mwaka huu umeuza mpaka sasa hivi 120,000. Ukiwa na mbawa mbili zinaitwa eh? Mbawa mbili shilingi ngapi? Watu wa Kilangali kule wanajua. Mpaka 200,000, 130,000. Hizi ndio neema za Mheshimiwa Rais ambazo kazileta. Mkulima unauza, hakuna mipaka. Na niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Rais baada ya kufungua mipaka, kufungua mahusiano na nchi mbalimbali, leo hapa Wakenya wako hapa, watu wa Kongo wako hapa wananunua, si ndivyo? Kubwa tu tuuze, lakini tuweke akiba ya chakula cha watoto wetu. Tuko pamoja eh? Kwa hizo pia ni sehemu ambazo tunasema katika siku ya leo tuwe na nafasi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Wakulima hatujakutana hivi na wafugaji tukamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo mema aliyotufanyia. Watu wa pamba, Mheshimiwa Rais kawakopesha mbegu, kawakopesha bomba zile za kupigia, kawakopesha nini viuatilifu raha. Leo ukivuna unakwenda kulipa. Hivi ukisikia serikali inakopesha afu ukakaa nyumbani, utakuwa uko timamu kweli? Mheshimiwa Rais anakopesha afu unakaa nyumbani. Kwa hiyo pia dhana ya kukutana pia leo, ndugu zangu, niwaambie kwenye zao la pamba ni kuhakikisha kwamba tunarejea pamba yetu ya zamani. Miaka ya nyuma tulikuwa tunazalisha pamba hapa si chini ya ni tani ni kilo asana kilo milioni 3, si ndivyo eh?
Kilogramu
Niko sahihi eh? Lakini mwaka jana tuzalisha kilo ngapi asana?
kilo 55,000,
55,000 kutoka milioni ngapi? Milioni 3. Lakini mashamba ni yale yale, watu ni wale wale, tena tumeongezeka mashallah, si ndivyo? Kwa hiyo tunataka turudi. Mwaka huu tunatarajia kuzalisha tani laki ngapi? Kilo
kilogramu 585,300.
585,000. Kwa hiyo tumetoka kwenye 50 tumekwenda kwenye hizo. Lakini target yetu ni nini kwa mwaka huu unaoanza? Ni kwenda tani milioni 1.5. Na mwaka inshallah Mungu akijalia, mwaka unaokuja tunakwenda kwenye tani nyingine kurudia katika zile tani zetu, zile kilo ambazo tulikuwa tunazalisha kipindi cha nyuma tani milioni 3. Kama ni kulima pamba, mashallah Wasukuma wamejaa huku kwetu Kilosa, hawafundishi kulima pamba, si ndivyo? Wakaguru hawafundishi kulima pamba, wanafahamu. Sasa tunakwama wapi? Mheshimiwa Rais anatoa mbegu bure, kwa maana anakopesha. Sasa wewe unakwama wapi? Leo kutokana na hii hali ya hewa ambayo tunayo leo hii, unakwama wapi? Leo hata mimi nimelima eka kadhaa, lakini nazungumzia karibia 10 milioni sasa hivi nishafika kwa kilo ambazo nishavuna za pamba. Kwa hiyo tutajaa pesa kila mmoja, si ndivyo? Changamoto ya alizeti, mnajua mafuta yamekuwa yamepanda bei sana. Ukiweka alizeti yako maisha yanakwenda. Kwa hiyo tuna kila jambo ya kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja, lakini je, tumezitumia taasisi zetu ipasavyo? Tunao TARI pale, wana kila kitu. Tunao ASA, wana kila kitu. Tuna chuo cha kilimo, kina kila kitu. Si tunakwama wapi? Hayo ndio maswali na majawabu lazima tuyatoe. Je, wao ndio wanatukwamisha au sisi ndio tunakwamisha? Tunakwama. Lakini hatuko hapa kulaumiana. Tunakuja hapa kujenga kwamba tunaitumia vipi TARI. Tulikuwa na tatizo la sumkuvu. Je, sumkuvu Dr. Makene nadhani huwa anatoa sana elimu mwanzo mwisho wakati wa kuzoea sumkuvu, lakini ASA wanasambaza mbegu za mpunga pamoja na alizeti. Je, tumewatumia kwa namna gani? Kwa haya yote na wadau wengine wako wengi,